Muislamu anaweza kuacha wasia. Sisi katika Quran tushaelezwa na Mwenyezi Mungu vipi urathi unafaa ugawanywe, na ashaeleza ni kwa kina nani urathi unafaa uachwe, watu gani wanafaa wapatiwe urathi wa ule mtu atakayefariki.
Okay.
So but at the same time Mwenyezi Mungu amempa yule mwenye mali, I think in his wisdom, room ya kuweza kudecide vipi atakavyofanya na pande ya mali yake, so that kama ni wasia anaweza kuandika wasia of a one third ya estate yake, na hiyo one third ya estate yake anaweza kuipeana, lakini sio kwa wale wanaofaa kurithi.
Okay. Okay.
Wale wanaofaa kurithi Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitabu chake ashawapatia na ashawaeleza vipi watakavyopata ile urathi na kiwango kipi.
Sure.
So kwa one third yule anaweza kudecide otherwise, akampatia mtu ambaye si yule aliyekuwa mrathi, akaitoa nje akaipeana charity na vitu kama hivyo.
Okay. Si mrathi.
So wasia unaweza kuandika na unaweza kuandika of one third, but at the same time unaweza kuandika wasia but as long as utafanya kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyosema, so that kama wewe umeamua unataka kugawanya mali yako kwa watoto wako, ni kuwa lazima uwe ule uadilifu uliokuwa ulio Mwenyezi Mungu alivyosema kwa Quran, vipi urathi unafaa ugawanywe na kwa kina nani.
Okay.
Wewe wakati ambapo utaweza kuwa umedetermine hawa ndo warathi wangu na wana fall katika ile category ambao wako katika Quran, na utawagawanyia kulingana na vile ilivyosemekana, then unaweza kufanya, because then wasia yako itachukuliwa na itawekwa then against Quran kuangalia kama ile division imefanywa kulingana na Quran, so that kama itakuwa haijafanyika kisawa, then ile wasia itakuwa si wasia ya kutumika.
Iko sawa sawa. Okay.